Mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid Rodrygo Silva de Goes maarufu kama Rodrygo amebainisha kuwa wachezaji wa Real Madrid walipanga kumdhihaki mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya maarufu kama UEFA. Mshambuliaji huyo amenukuliwa akisema, pale inapotokea mtu anakukashfu, kuna muda unatamani kushinda ili umdhihaki. Kwenye mazoezi tulikuwa tukisema kazana Salah, kazana Salah. Anasema katika vichwa vyetu tayari tulikuwa tunawaza lazima tushinde ili tumdhihaki Salah. Aliendelea kwa kusema baada ya fainali kumalizika tulipishana na wachezaji wa Liverpool katika korido. Salah alikuwa anahuzunika sana, ambapo Luka Modric alimwambia jaribu tena wakati mwingine. Ikumbuka kuendelekea fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ambayo Real Madrid alishinda na kunyakua kombe lake la 14 la ligi hiyo. Salah alisema anatamani kukutana na Real Madrid ili aweze kulipa kisasi kutokana na kuumizwa mbegani na Sergio Ramos katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya iliyofanyika mwaka 2018 ambayo Liverpool ilipoteza kwa jumla ya mabao 3-1. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi ndo muda sasa wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikukumbushe tena, hii ni Talent TV. Bye bye.